Nikukaribishe mtazamaji wa Jamvi Online TV leo ikiwa ni siku nzuri kabisa katika moja kati ya vipindi ambavyo vinaruka kutoka hapa, na leo niseme tu utakuwa na mimi Kasidi Fulgence, na nikukaribishe sana kwa moyo mkunjufu popote pale ulipo ambapo unatuangalia, nikwambie karibu karibu sana. Ndani ya studio si nitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni, lakini labda nikueleze tu kile ambacho tunakwenda kukizungumza kupitia kipindi hiki cha leo ni kwamba tunajaribu kuangalia jinsi ambavyo mambo yamefanyika katika miaka minne ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli chini ya chama tawala kwa maana ya CCM, lakini pia tutaangazia swala la kisiasa tukielekea katika mwaka wa uchaguzi. Kama unavyoelewa, hii ni awamu ya kwanza ya Rais John Pombe Magufuli, lakini tunaingia katika mwaka ambao atakuwa akienda kukamilisha ile miaka yake mitano. Sasa kuna vitu vingi vimefanyika hapa. Kwa hiyo ndani ya studio nina mdau ambaye yeye ni mdau mzuri kabisa katika masuala haya na atatupa tathmini ya hiyo miaka minne, lakini pia anaonaje hali ya upinzani kwa maana ya kuelekea katika swala zima la uchaguzi. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, vipi unajisikiaje kuwa ndani ya studio leo?
Nashukuru na nimekaribia.
Umekaribia. Mbona kama unaanza kwa hali ya chini sana?
Hapana, hapana. Niko vizuri.
Maana ili joto utaweza kuhimili kweli?
Niko vizuri, niko vizuri.
Lakini usijali, yote kwa yote ni kwamba ndani ya studio tunayo AC ambayo itatuhakikisha sisi katika safari yetu ya kipindi hiki tunakuletea kama tulivyokuwa tumepanga. Naam, labda watazamaji wangu wapate kukufahamu wewe ni nani na kwa nini leo umekuwa hapa.
Sawa sawa. Kwa sasa mimi ni kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi, naitwa Joseph Yona. Lakini miaka ya nyuma nilikuwa upinzani na nilikuwa kiongozi mkubwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na ni mwanzilishi wa chama cha ACT Wazalendo.
Naam. Naam.
Baada ya miaka 13 kutumikia chama cha Chadema na kupata madhila ambayo kila mmoja anayajua, nilihamia kwenda kuanzisha chama cha ACT Wazalendo, lakini nikagundua mambo ni yale yale. Hivi vyama vya upinzani havina nia njema na taifa letu, ni makelele, stori nyingi. Kwa hiyo nikaamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi mwaka 2014.
Okay, vizuri sana. Na mtazamaji wetu nafikiri umeweza kujua sasa ni nani ambaye niko naye katika kipindi hiki cha leo, na ni kipindi kimoja kikubwa sana kwa wewe ambaye unatuangalia sasa hivi. Ningependa utulie na upate sehemu nzuri kabisa, kwa sababu tunakwenda kuzungumza masuala muhimu ambayo tunakwenda kugusa mustakabali mzima wa nchi yetu. Labda tuanze sasa kipindi chetu. Unaonaje ile tathmini ya miaka minne ambayo Dr. John Pombe Magufuli ameipita katika awamu yake ya kwanza?
Kwa kifupi, mimi ni Mtanzania ambaye nilikuwa zamani napigania mapambano kuhusu taifa letu, na tulikuwa tunamhitaji muda mrefu mtu kama Dr.
Naam.
John Pombe Magufuli. Taifa letu limechezewa sana, taifa letu limepigwa sana, kulikuwa na uhujumu uchumi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kwa muda wa miaka yote ambayo tunatetea taifa letu tumefanikiwa kumpata John Pombe Magufuli mwaka 2015, na miaka 4 tu ametuonyesha vitu vingi sana ambavyo kila mmoja mwenye macho anaviona. Shirika letu lilikuwa bovu, kila mmoja anajua, na wapinzani walikuwa wanalipigia kelele wakizunguka kila kona. Nakumbuka alikuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Slaa, tulizunguka kila aina ya kona ya nchi hii, akawa anazungumzia shirika letu la ndege kwamba liko hoi na taifa hatuwezi kuendelea tukiwa na shirika bovu kama hilo. Lakini Dr. John Pombe Magufuli kwa miaka 4 tu ameweza kulifufua shirika letu, na sasa hivi tuna ndege 8 ninavyokuambia, na viwanja vya ndege unaona vinaboreshwa, na kiwanja cha ndege cha Mwalimu Nyerere kimeboreshwa na kimekuwa bora zaidi. Na nafikiri kila sehemu sasa hivi kutakuwa na viwanja vya ndege. Katavi kuna kiwanja cha ndege, Songwe kuna viwanja vya ndege, Musoma wanajenga viwanja vya ndege, Geita wanajenga viwanja vya ndege. Kwa hiyo kila kona ya nchi yetu sasa hivi ndege itatua. Lakini mnajua kwamba sasa hivi ATCL inarusha ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Mumbai mara 4 nafikiri kwa wiki. Ukiingia kwenye mtandao ni Jumanne, Jumatano, Jumamosi na Jumapili ndege zinaenda Mumbai. Kwa hiyo shirika letu sasa hivi lina ndege za kutosha na ndege nyingine bado zinakuja, na tulikuwa tunamhitaji mtu kama huyo. Kwa miaka 4 ametuonyesha hayo mambo. Lakini kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukazungumza ambavyo Dr. John Pombe Magufuli amefanya. Kwenye sekta ya afya kila mmoja anaona dispensary zinajengwa kila kata, kwa sababu leo unasema unahitaji rasilimali watu, watu wafanye kazi mashambani, lakini watu hao wanaofanya kazi mashambani ni wagonjwa.
Kwa hiyo Dr. John Pombe Magufuli alichokifanya, ameongeza bajeti ya madawa na ameinua MSD. Sasa hivi madawa ni ya kumwaga, na nafikiri nimeona na magari ambayo yanasambaza madawa, na dispensary ni nyingi zinajengwa kila kona, na bajeti ya sekta ya afya imeongezeka. Kwa hivi ndio vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji sisi, tunavipigia kelele tukiwa wapinzani. Kwa hiyo sasa tunapoona mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji na leo yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi na amefanya hivyo na ni kiongozi wao, tunashukuru sana kama sisi makada wa Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile unajua kwamba sisi kwenye upande wa kilimo tulikuwa hoi, lakini Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuhakikisha pembejeo za kilimo, madawa walau yanafika kwa wakati, wakulima wanapata, na bado muda wote anaendelea kumsisitiza waziri wa kilimo afanye tathmini, ahakikishe walau kila mkulima hataki malalamiko ya wakulima. Lakini kwenye upande wa korosho nafikiri wengi mmeona kwamba Dr. John Pombe Magufuli alichokuwa anakifanya pale ni kuhakikisha wakulima wetu wasidhulumiwe, wasinyanyaswe na wawekezaji wakubwa, yaani wale wanunuzi walikuwa wananyanyasa wakulima wetu sana. Lakini Dr. John Pombe Magufuli amewaonyesha kwamba serikali yake ina uwezo wa kufanya lolote. Kwa hiyo nafikiri kuanzia mwaka huu ambao wanaenda kuvuna, tutafanikiwa kupata walau vitu vya msingi kwa wakulima kwamba wataheshimika na wawekezaji. Lakini kwenye upande wa pamba napo nafikiri mabadiliko, mnaona waziri mkuu amekuwa mkali kidogo. Kwa hiyo vile vyama vya ushirika nafikiri sasa vinajua serikali inahitaji nini. Lakini vile vile kwenye upande wa reli, nafikiri nyewe mnaona tumekuwa na reli chakavu kuanzia miaka 120 ya ukoloni. Lakini Dr. John Pombe Magufuli amekuja kujenga ile reli tulikuwa tunajenga na Wachina wanazungumza Kichina. Leo Watanzania wa kawaida wameajiriwa na wanajenga mataaluma ya reli, tunakutana nao kila sehemu, na reli yenyewe ni standard gauge, yaani reli ya kisasa kabisa. Na nafikiri mpaka sasa hivi imefikia kwa kiwango cha asilimia kama 50 60 hivi mpaka 70. Lakini wakazi wa Moshi, Tanga wamepata sasa hivi wana aweni, yani wamefurahi kwa sababu Dr. John Pombe Magufuli amewarekebishia treni yao. Kwa hiyo sasa hivi miaka mingi tumekuwa hatuna treni ambayo inaenda Moshi, inaenda Tanga, lakini sasa hivi tuna treni ya abiria inapita kwenda Moshi na Tanga. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tulikuwa tunamhitaji mtu ambaye anaweza kutusaidia vitu kama hivi. Lakini leo uchumi wetu mnaona walau kuna mabadiliko makubwa ya kiuchumi yanafanyika, uchumi wetu bado unakuwa uko stable, uko 7.1. Kwa hiyo vitu kama hivyo tulikuwa tunasema tunamhitaji mtu ambaye ataacha taifa letu liwe stable, lakini vile vile masuala mazima ya kiuchumi yaweze kuendelea. Na ukienda kwenye upande wa, labda nizungumzie kwenye upande wa makusanyo. Leo tulikuwa tunakusanya bilioni 800 sisi kama taifa. TRA walikuwa wanakusanya bilioni 800. Lakini chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli juzi tu mliona TRA wamevunja rekodi ya kukusanya 1 trillion point 9, yani trilioni 1.9. Sasa ni mtu wa aina gani ambaye anaweza kusema hakuna maendeleo wakati kiongozi huyu amekuta makusanyo hayo, lakini amehakikisha anatengeneza vitu vya msingi kwenye uchumi ambaye anaona unafaa wa Tanzania, na ametengeneza control number. Sasa hivi huwezi kufanya kitu cha serikali bila control number. Huwezi kulipa malipo yote ya serikali bila control number. Lakini amehakikisha walau wajasiriamali wadogo wadogo wanafanya biashara zao kwa kupata kitambulisho cha 20,000, na hili ninawaomba wakuu wa mkoa na wakuu wa wilaya waendelee kulisisitiza kwa sababu linasaidia watu wenye uchumi wa chini. Kwa hiyo nafikiri kwa wale wajasiriamali wadogo wameingiza walau pesa kwenye pato la taifa, sasa hivi tuna trilioni 1.9. Kwa hiyo ni vitu vya kumpongeza sana kwa muda mchache, miaka 4, mambo aliyofanya ni makubwa, mambo ya msingi katika taifa letu. Lakini ukija kwenye upande hata wa mawasiliano, TTCL walau sasa hivi ilikuwa inajikongoja, yaani ilikuwa marehemu kabisa. Lakini sasa hivi tunaona TTCL, nafikiri hata hapa Jamvi nyuma yenu tu kuna TTCL, walau tunaona hata ofisi inasafishwa. TTCL ilikuwa hoi, lakini sasa hivi walau TTCL imeibuka na tunahitaji iendelee kuibuka zaidi, walau taifa letu nalo liwe na mitandao. Kwa hiyo vitu vingi vya kiserikali ambavyo vilikuwa hoi na vimekufa, walau sasa hivi tunaviona vinapumua. Lakini ukienda kwenye kitu cha msingi zaidi ambacho mimi nasema leo, serikali nasema yenyewe ni serikali ya viwanda. Kila sehemu serikali ya Magufuli ni serikali ya viwanda, na hili tunaendelea kulisisitiza, na ndilo ambalo linaweza kutuingiza Ikulu mwaka 2020 kwa kishindo, kwa sababu leo rais ametafakari, ameangalia umeme tulionao ni umeme mdogo, hautoshi.
Kuwekeza kwenye viwanda, lakini vile vile hata tukiwekeza umeme ambao haufikii kiwango cha uzalishaji utatuletea matatizo. Kwa hiyo kwa busara amekuja kurudi kwenye ndoto za Mwalimu Nyerere, ndoto ambazo zamani inaitwa Stiegler Gauge, lakini sasa hivi nafikiri inaitwa Nyerere Power Plant ambayo iko Rufiji. Kwa hiyo ile bwawa likikamilika, taifa letu litapata megawatts 2115. Megawatts 2115, wawekezaji watakuja kuwekeza. Wakishawekeza wawekezaji watapunguza gharama za umeme. Wakipunguza gharama za umeme, maana yake watalipa wafanyakazi mishahara. Na unajua viwanda uzuri wake vinaajiri mtu aliyosoma na asiyesoma. Sasa mnapokuwa na megawatts 2110, kwa hiyo hamtakuwa na umeme wa mashaka. Umeme utakuwa mzuri wa uhakika wa muda wote, lakini vile vile taifa litaweza kuuza nje, tutaweza kuuza nje umeme na tutakuwa tumejipatia kipato. Kwa hiyo tutaongeza kwenye hazina yetu pesa kwa kuuza umeme. Kwa hiyo tutakuwa tuna umeme wingi, na mimi wanaitaga hii bwawa ni ndoto takatifu, kwa sababu Nyerere aliiota na sasa hivi Dr. John Pombe Magufuli ameitimiza ndoto takatifu. Lakini vile vile ndoto ya Mwalimu Nyerere ilikuwa ni kuhamia Dodoma. Mmeona wengi wameshahamia Dodoma sasa hivi, walau kila wizara. Ndio nilikuwa na mchallenge juzi kiongozi mkuu wa chama anauliza kuhusu pale Tandika, watu walikuwa wananunua magunia sijui 100,000 sijui ni. Nikamwambia hivi, lakini vile vile unatakiwa ujiulize, wizara nyingi zimehamia Dodoma. Ukimaliza kufanya tathmini kwenye soko la Kariakoo, ukimaliza kufanya tathmini kwenye soko la Tandika, naomba uende Dodoma nayo ukafanya tathmini kwamba walikuwa wananunua magunia mangapi Dodoma na sasa hivi wananunua magunia mangapi. Kwa sababu unapohamisha wizara kutoka Dar es Salaam kuna baadhi ya vitu vitapungua. Kwa hiyo hapo kwenye upande wa nilikuwa nazungumzia kwenye upande wa kuhamia Dodoma, kuna vitu ambavyo tumeviona, ameiga ndoto ya Mwalimu Nyerere. Jiji la Dodoma sasa hivi linapaa na linakuwa. Kwa hiyo lingine labda nizungumzie kwenye upande wa sekta ya elimu. Dr. John Pombe Magufuli ameingia madarakani, amekuta wanafunzi wanalipishwa. Akasema yeye ameamua kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari, elimu ya sekondari ni bure. Kwa hiyo taifa letu leo linatoa zaidi ya bilioni 23, bilioni 23 kila mwezi kwa ajili ya kuhudumia watoto ambao wanasomeshwa bure. Kwa hiyo ni vitu vingine ambavyo tunatakiwa sisi kama wazazi tulioko mitaani na wale ambao wanalalamika tuone namna gani huyu mtu ambaye tulikuwa tunamtafuta amefanikiwa kulitoa taifa letu sehemu ambayo tulikuwa wanagharamika wanafunzi wanahangaika, na sasa hivi wanafunzi wanasomeshwa bure kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Lakini mikopo ya vyuo vikuu imeongezeka, kila mmoja anajua. Manunguniko ni yale ambayo yanatokea, walau yanaenda kila siku yanatafutiwa ufumbuzi. Mikopo ya vyuo vikuu imeongezeka, lakini vyuo vikuu vyenyewe vimeongezeka. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji sana sisi kama Watanzania. Tulimlilia muda mrefu sisi kama wapinzani, kipindi hicho nikiwa mpinzani tulisema. Lakini upande wa sekta ya utalii, labda nizungumzie tena sekta ya utalii. Nakumbuka siku moja tulikuwa upande wa Bukoba huko na mtu mmoja anaitwa Dr. Slaa. Alipofika sehemu moja hivi akahutubia hotuba kali sana. Akasema haiwezi, nafikiri na ipo kwenye kumbukumbu ya Chadema, haiwezekani taifa kama hili tunaacha pori zuri la Burigi. Yaani pori zuri la Burigi hili na wanyama wa kutosha, tunahitaji kulipanua na kulifanya kuwa game reserve kwenda kwenye national park.
National Park.
Alizungumza hilo, lakini alikufanyika. Dr. John Pombe Magufuli amekuja amelifanya hilo, na tumeona Burigi sasa hivi walau hata wakuu wa wilaya wameenda kuona. Lakini vile vile kwenye sekta hiyo hiyo ya utalii, ukienda kule Selous amekata kipande kingine walau kiwe national park. Kwa hiyo utalii umeongeza, watalii wameongezeka nchini kwetu, lakini sekta ya utalii sasa hivi inatangazwa kwa kiwango cha juu kabisa. Lakini ndege zetu hizi, walau kila ndege imeandikwa jina la sekta zetu hizi muhimu, Kilimanjaro, sijui Mwai Rubondo. Nilikuwa naangalia juzi alikuwa kwenye kisiwa cha Rubondo na kuna ndege moja tulipokea hapa imeandikwa Rubondo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana fikra za kulisaidia taifa, na tunahitaji sisi kama Watanzania tumpe nguvu na tumsapoti ili tufikie ile serikali yake ya viwanda. Serikali ya viwanda tukishaipata baada ya kukamilisha Mambo yetu haya ya power plant ya Nyerere ambayo ni Stiegler Gauge, mimi nafikiri kila Mtanzania atafaidika na ajira, na ajira zitakuwepo kwa sababu ni ajira za watu waliosoma na watu wasiosoma.
Okay. Umezungumza vizuri sana na umegusa sekta nyeti kwa maana ya wizara za msingi sana ambazo ndo zinafanya taifa letu liweze kupiga hatua kubwa, lakini sijakuona ukizungumzia katika sekta ya miundombinu, barabara hii. Yeye kama Magufuli tangu alipoingia mpaka hapa ametufikisha wapi katika swala zima la miundombinu ya barabara?
Nimeichomekea kidogo kwenye upande wa reli SGR, lakini vile vile nafikiri hata wewe ni mtu ambaye unajua kwamba huyu mwamba huyu Dr. John Pombe Magufuli alikuwa na ndoto ya kuhakikisha walau taifa zima linaungana. Yaani una uwezo wa kutoka leo na teksi, una uwezo wa kutoka hapa na bajaji kwenda Mbeya ikiwa imekamilishwa na lami. Na kila kona ya nchi yetu walau sasa hivi inajengwa lami, inatandazwa lami. Hatuwezi kuwa na wakulima wanahitaji kuleta mazao yao, mazao yanaozea shambani, unajenga viwanda, wakulima wanahitaji kusafirisha bidhaa zao zisiozee shambani. Kwa hiyo kila sehemu ya nchi yetu anatandaza lami. Lakini vile vile utaiona hapa Ubungo. Ubungo ilikuwa ni shida sana kwa sisi wafanyakazi kupita, lakini unaona kuna interchange kubwa sana inajengwa pale Ubungo roundabout pale. Inajengwa interchange kubwa ya gharama kubwa ambayo itasaidia kupunguza na kuondoa kabisa kero ya foleni. Hata hapa Buguruni hapa karibia na kiwanda cha Azam hapa. Unakumbuka kwamba kulikuwa na shida ya foleni kubwa. Yaani mtu anatoka Morogoro anakuja kufika Dar es Salaam, wewe unatoka Tandika hujaweza kufika Ubungo, ni kwa sababu ya kero ya barabara ile. Kwa hiyo akaweza kuweka ile inaitwa Mfugale. Mimi nampenda Mfugale kwa sababu nahitaji watu wasiokuwa na porojo, nahitaji mtu ambaye walau anatenda kwa vitendo. Kwa hiyo ameweka Mfugale ile bridge ambayo inasaidia magari yanatoka mjini kwenda uwanja wa ndege huko Ukonga, yanapita hayafungamani na magari yanayotoka Tandika kuja Ubungo. Kwa hiyo sasa hivi utaona pale hata mgonjwa wala unaweza kumwaisha hospitali, kwa sababu zamani mtu unatoka na mgonjwa wake, mgonjwa anafia njiani hajafika hospitali, au mjamzito anapata matatizo. Lakini baada ya kuondoa hiyo kero, nafikiri sasa hivi wagonjwa, wafanyakazi wanapita free. Lakini vile vile unatakiwa ujue kwamba sasa hivi kuna mradi mwingine ambao unatekelezwa na unakamilika wa mwendo kasi kutoka Kariakoo kwenda Mbagala, na unaona unaenda kwa kasi sana, kwa sababu mimi ni mwenyeji wa maeneo hayo. Mpaka sasa hivi wanajenga, wanatandaza lami upande wa barabara ya kati kwa ajili ya mwendo kasi. Kwa hiyo itasaidia watu wengi wa Mbagala kule kuliko, maana sasa hivi watu wakiona mtu anarukia magari wanasema ni mtu wa Mbagala. Sasa watu wa Mbagala wanaenda kuondokana na hiyo kero ni kwa sababu ya Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Asante sana. Tumezungumza vizuri sana. Kama unatufuatilia umeweza kumsikiliza mgeni wangu ndani ya studio akizungumza kuhusiana na tathmini yake fupi ya miaka 4 ya Dr. John Pombe Magufuli akiwa mwenyekiti wa chama tawala kwa maana ya Chama cha Mapinduzi. Nataka tuzungumze kitu kimoja ambacho katika kila taifa na ni jambo moja la msingi sana ambalo limekuwa likiwasumbua hasa viongozi wengi wa ngazi za juu. Wakati Rais Magufuli anaingia kulikuwa na hali fulani ya ukubwa wa namna ambavyo swala la rushwa lilikuwa likizungumzwa kwa maana ya utendaji ambao ulikuwa hauridhishi katika wizara nyingi, lakini pia ule udanganyifu na namna ambavyo viongozi wengi walikuwa wanajaribu kutumia ile nafasi ya kiserikali ambayo wamepewa dhamana kuweza kufanya mambo yao ya kiujanja ujanja. Labda kwa tathmini yako fupi sana ndani ya miaka 4 ya Dr. John Pombe Magufuli, rushwa na utawala bora iko vipi?
Kwanza nafikiri utakuwa una kumbukumbu kwamba wakati Dr. John Pombe Magufuli anaingia madarakani alichukua maamuzi mengine ambayo ilikuwa maamuzi sahihi sana kwenye upande wa uwajibikaji kwa upande wa ofisi za serikali. Na hadi mtu maskini alikuwa akifika kwenye ofisi za serikali mpaka sasa hivi anahudumiwa kwa sababu Rais Magufuli ametengeneza nidhamu kwenye ofisi nyingi za serikali na kila mmoja anaona. Lakini amejitahidi kuwa mkali sana kwenye swala la rushwa, na rushwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza na wewe, manake rushwa ni kama imepungua kwa kiwango kikubwa sana, na bado ameendelea kuwa mkali zaidi.
Hata kwenye nilikuwa nazungumza na mtu mmoja juzi kuhusu ile flow meter pale bandari, kwamba Rais Magufuli ameifunga ile flow meter pale. Walikuwa wanatumiwa watu walikuwa wajanja wajanja sana, watumishi wa serikali wanachukua mafuta ya serikali ovyo ovyo, lakini imefungwa flow meter. Lakini pale pale bandari sasa hivi vile vitaasisi vilivyokuwa vinakula rushwa vinahusika na bandari kula rushwa vimepukutika, havipo pale tena. Kwa hiyo sehemu nyingi taasisi za serikali sasa hivi zina nidhamu, walau sasa hivi hata watu wanakuogopa kukuomba rushwa. Hata ukienda upande wa polisi, walau sasa hivi unaweza ukafanya kazi ambayo wanajua kabisa kuna jicho la rais, kuna jicho la Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo naona mimi kwa upande wangu kwamba walau rushwa inaenda kuteketea. Nafikiri kwa muda wa mwaka mmoja na hiyo mitano atakayopewa kijiti, nafikiri ataendelea kuwa mkali, tahakikisha taifa letu linakuwa na watu wazalendo, wawajibikaji na wapenda nchi yao.
Okay, asante sana. Watu wajibikaji, lakini pia watu ambao watakuwa wakiipenda nchi yao na kwa uzalendo mkubwa. Tuangalie, muda wangu ni mchache sana, haraka haraka tujaribu kuliangalia hili. Tathmini yako kuelekea uchaguzi iko vipi? Unawatazama katika engo gani wapinzani?
Kwanza mimi nikizungumza, mimi nimeishi upinzani. Nimekaa Chadema kwa muda wa miaka 13. Chadema ni picha ya Simba. Nimekaa ACT, tumeanzisha. Wao nafikiri wako bize kwa ajili ya kutafuta ruzuku, hawako bize kutafuta serikali. Na ndio maana unaona leo tuna mihimili mitatu. Manake bunge ni moja ya muhimili wa serikali. Tulikuwa tunahitaji wale wabunge ambao ni wakina Mbowe, Zitto, wale ambao ni viongozi wa vyama vyao lakini wabunge, walau wazungumzie maendeleo ya nchi yetu, waende kwenye mikoa yao, kwenye wilaya yao, wazungumze maendeleo yale yanayofanywa na rais, lakini na vile vile na wenyewe wanahitaji kuleta maendeleo. Kwa hiyo wananchi sasa hivi wanawatathmini, wamekuwa wakiibua migogoro ambayo sio ya msingi, wanataka kuwatengenezea sumu wananchi ili waichukie serikali. Lakini wananchi sasa hivi wamewashtukia, mtu anaibuka tu anasema ametekwa, sijui aliyekuwa CAG Asadi. Yaani kiongozi mkubwa kabisa anaibuka anasema ametekwa. Alafu Asadi mwenyewe anasema mimi sijatekwa, nilikuwa kwenye sherehe zangu na mambo yangu mengine. Kwa hiyo ukiona viongozi kama hao wanaanzisha mizozo, uongo uongo, hawezi kutufikisha sehemu yote. Kwa hiyo Watanzania wanajua na wanajua wanaenda kumchagua nani. Na nawahakikishia kwamba Rais John Pombe Magufuli atashinda kwa kishindo sana.
Okay, atashinda kwa kishindo, iko hivyo. Labda nikuulize swali la msingi sana ambalo nitaomba usizidi dakika moja.
Sawa.
Uniweke vizuri na watazamaji wetu wapate kuelewa. Unafikiri Dr. John Pombe Magufuli kwa miaka 4 ambayo amekaa madarakani, ilani ya CCM ameikamilisha? La kwanza. La pili, amezidi malengo ya ilani ya CCM. Cha tatu, yuko chini ya malengo ya ilani ya CCM.
Ni kwamba kwa sababu sizidi dakika moja, amezidi malengo ya ilani ya CCM. Sababu vitu vingi ambavyo anavifanya vingine vilikuwa viko katika ilani. Kwa hiyo ilani ya CCM ameitekeleza kwa kiwango kikubwa cha 100% naamini, lakini vile vile kuna mambo mengine ambayo anayaibua, maanake amezidi ilani ya CCM. Swala vitambulisho la wajasiriamali ili amekaa mwenyewe, ametathmini, amefikiria, ameleta. Kwa hiyo maanake mimi kwa ufupi tu amezidi ilani ya CCM na ametekeleza kwa kiwango kikubwa sana.
Naam, mtazamaji wangu, natamani sana tungeweza kuzungumza kwa kirefu zaidi kwa sababu mada ambayo tulikuwa tumeiweka mezani siku ya leo, naamini popote pale ulipo na unapoitazama mada hii ni kwamba ulikuwa na vitu vingi vya kutaka kuendelea kusikiliza kuhusiana na miaka 4 ya Dr. John Pombe Magufuli, kumefanyika mambo gani. Lakini wakati ni ukuta, sina budi kusema tuliandae kipindi kingine kijacho kizuri kabisa ili tuweze kuwa na mwendelezo kuhusiana na hapa tulipoishia leo. Mimi naitwa Kasidi Fulgence, lakini nilikuwa na mgeni wangu
Joseph Yona, kada mtiifu wa CCM.
Okay, Joseph Yona tulikuwa naye pamoja, lakini nyuma ya kamera tulikuwa na Frankie Vita ambaye alikuwa akisimama katika upande mzima wa kamera, picha unayoitizama na masuala mazima ya IT. Nikutakie tu wakati mwema na endelea kuwa rafiki kwa kutazama vipindi ambavyo tunakuletea kutoka hapa Jamvi TV.